Ni afueni kwa wagonjwa wa macho katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, baada ya kupokea huduma za matibabu bila malipo katika maeneo ya Nguka na Gathigiriri. Hii ni kufuatia kuongezeka kwa visa vya wakaazi wanaopata magonjwa ya macho katika eneo hilo. Madaktari na wataalam kutoka Ulaya walishirikiana na wale wa humu nchini kutoa huduma hii muhimu kwa wakazi. Baadhi ya wakazi walielezea furaha yao baada ya kupokea matibabu, wengi wao wakiwa wamehangaika kwa muda mrefu. Aidha, madaktari hapa wakisema kuwa wagonjwa wa macho huathirika zaidi katika eneo hilo.
We've seen like three main issues or problems here, eye problems. The first one is a lot allergies, itching. A lot of people is complaining of eye itching. And that we can help them with some specific drops that will improve the vision and the feeling of the eye. The second is the reading. They need reading glasses, but we don't have, we've been giving some of the reading glasses, but we don't have reading glasses for everyone. So we have to, in a way, it has to be improved, the visual services in the area so they can have access with affordable price to get reading glasses.
The eye problem is also very serious here. And people don't want to go to hospital because they are fearing. They don't want to be told to buy glasses because they don't have the money to buy glasses. Yeah. So they live with their diseases at home. And those requiring surgeries, they don't even know how they are going to pay for the surgeries.
Watu wakienda kwa kununua dawa ama za macho kabla hawajaonekana na daktari, wanajipata wako katika shida ya kuona, na wakiendelea hivyo wanaweza hata poteza hiyo uwezo wa kuona. Kwa hivyo ningetaka kuwatangazia na waambia kwamba wakati wanaona kama tukiwa na wakati kama huu wa kuja kuangaliwa macho, wawe wanatumia hii wakati, maana watakuja kusaidika.
Hapo wakati nilichunguzwa macho, nilionekana nina shida ya macho na siwezi nikasoma, na ndiyo nilipewa hizi glasses ambao zinanisaidia kusoma na ninafurahia sana, na ningekuwa naomba Madam Mary awe anatukumbuka, sio mara moja, hiyo anasema mara moja kwa mwaka. Ningemuomba afanye iwe ni routine ya kusaidia, hata sio ugonjwa tu wa macho, tuna mashida mengine.